Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniagiza niwaambie kuwa serikali anayoiongoza ipo tayari kuwapokea kwa ajili ya uwekezaji, lakini iko tayari kuwasikiliza, pia iko tayari kushirikiana nanyi katika kuimarisha shughuli za uwekezaji na biashara hapa kwetu Tanzania, lakini pia nchini Uingereza. Kwa hiyo kwa kipindi hiki mtakapokuwa hapa nchini, tumieni fursa hiyo kuimarisha mahusiano yenu, mahusiano hayo ya kibiashara pamoja na uwekezaji, kwa kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zitaelezwa hapa na watoa mada ambazo tunazo nchini Tanzania. Tanzania inaendelea kuhakikishia ushirikiano wa kutosha sambamba na kujenga mazingira bora kabisa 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 ya kibiashara. Katika mwaka 2016 hadi mwaka 2020, Tanzania imefanikiwa kuingia katika uchumi wa kati wa nchi wa chini, kudhibiti mfumo wa bei ambao pia umebaki katika kiwango cha tarakimu moja cha wastani wa asilimia 4.2. Aidha, kwa kipindi cha mwezi Machi hadi mwezi Agosti mwaka huu wa 2021, Tanzania imeongoza kwa kuvutia kiwango kikubwa zaidi cha uwekezaji kutoka nje kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kiwango cha uwekezaji kutoka nje kwa kipindi hicho kufikia dola za Marekani bilioni 2.984 katika kipindi cha miezi 7 tu, ambayo sasa na asilimia 3, bilioni 3. Mafanikio haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na usimamizi mzuri wa sera za soko huria, sera za kiuchumi na sera za kifedha zenye mwelekeo wa kuimarisha sekta binafsi. Uchumi wa Tanzania umeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 6.5 kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2020, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi unaokua kwa kasi barani Afrika. Nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya Uingereza ambayo katika kipindi cha hivi karibuni imeonyesha nia ya kuongeza uwekezaji wake hapa kwetu Tanzania. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 1990 hadi mwaka 2021, miradi 956 kutoka Uingereza yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 5.568 imesajiliwa na kituo chetu cha uwekezaji hapa Tanzania. Aidha, hivi karibuni tumeanza kushuhudia uwekezaji mkubwa kutoka kwa makampuni ya Uingereza, ikiwemo mradi wa upanuzi wa kiwanda cha sukari cha Kilombero chenye uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 238 na kupatikana kwa leseni ya uchimbaji wa madini ya nickel kule Kabanga.